Jazar TV.
Vijana wa Qur'ani hawana pa kukimbilia. Bainama upande wa sekula kule mwepesi tu, tuition tu unaweza ukalipa milioni laki tuition tu, lakini katika Qur'ani hakuna. Sisi tukiamua tunataka kuwaendeleza vijana wetu, sisi tukasema tunaendeleza, tunaweza tukaendeleza. Tuamke tuangalie namna gani tutaiokoa hii jamii yetu kwa kuweka aukafu zilizokuwa zina faida ambazo zitaweza zikalipa walimu wa madrasa, ambazo zitakazo kuweza kusomesha watoto. Ndugu zanguni, si Dar es Salaam mnasema inasoma Qur'ani hapa, inasoma Qur'ani hii. Usiende mbali, nenda wilaya ya Temeke tu hapa, alafu nenda katika eneo ya vitongoji. Qur'ani inayosoma kule sio watoto wanavyolelewa, sio manil mas'ul. Mwenyezi Mungu ananishuhudia na kufikishieni ujumbe huu. Sisi kama sisi tuna taratibu zetu tulizozipanga, tutawafuata wale ambao watakaokuwa tayari kuwa pamoja na sisi, tutawashukuru katika hii hatua tuliyofika, tupige hatua nyingine mbele kubwa zaidi na zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, sisi mara nyingi huwa tunapenda kusema hivi, kwa nini tunafanya vitu hivi? Mara nyingi tunasema hivi, lengo letu ni nini kufanya jambo hili? Lengo letu ni kuona namna gani tunaistawisha jamii yetu kwa kupitia Qur'an tukufu, na alhamdulillah jamii inastawi. Wote ni mashahidi Qur'ani namna gani jinsi inavyokuja kidogo kidogo katika mwendo wake. Tumesoma mengi sana katika msafara wetu. Katika msafara wetu tumegundua Qur'ani ipo katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine haipo. Tumefika katika baadhi ya mikoa hakuna mtu wa kuweza kushiriki katika mashindano. Hii Tanzania hii, huu wakati tuliokuwa nao na huu mwamko mnauona wa Qur'ani, hakuna kabisa mkoa, hakuna mtu kabisa. Amjaze kheri kabisa shekhe wetu Abubakar bin Zuberi, mlezi wetu, yeye kwa kuona alichokuwa na kijua yeye, kwa sababu yeye ana ilmu kuliko sisi, alinibebesha jukumu la kushika ibara ya Qur'ani katika baraza kuu. Kupitia mwamvuli ule ulifanikisha sana ziara hii ambayo tuliokuwa nayo. BAKWATA ina mtandao kutoka katika msikiti, unakuja katika kata, unakuja katika wilaya, unakuja katika mkoa, mpaka unakuja katika taifa. Kuna mambo mazito ndugu zanguni. Tukihudhuria katika misabaka kama hii, lazima tuwe na afkari ya kuangalia hii jamii yetu iko wapi na Qur'an. Tunafurahi alhamdulillah, mwaka huu tumeanzisha kundi la watoto wadogo hao, lakini katika mzunguko wetu wote Tanzania nzima tumekosa kupata kijana mdogo wa umri wa miaka 10 aliyohifadhi Qur'an. Ni changamoto. Unakwenda katika maeneo mengine unakuta mazingira magumu kabisa, na lazima mazingira yawe magumu. Ni mnajua walimu wa Qur'ani wanaishi vipi? Mnajua hawana baba, hawana mama, hawana mlezi, watu wanafanya kazi kwa juhudi zao. Sasa niombe tu kwa heshima na taadhima, ndugu zanguni, hebu tuwe pamoja katika hili jambo. Katika membari hii, katika ukumbi huu, leo hii toka miaka 30 ile, leo hii ni mara ya 10, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii leo hili ninalolitamka hapa ni mara ya 10, Mwenyezi Mungu ajaliwafikishe. Vijana wa Kiislamu hawana wa Qur'ani hawana pa kukimbilia, hawana wa kuwalipa mishahara. Wazazi ndio nyinyi mnajua namna gani ile shilingi 10,000 au 20,000 ya ada unavyohangaika nayo kuitoa. Bainama upande wa sekula kule mwepesi tu, tuition tu unaweza ukalipa milioni laki tuition tu, lakini katika Qur'ani hakuna. Niwashirikishe ndugu zangu, na hasa ndugu zetu ambao waliokuwa na uwezo, lakini sio uwezo tu. Sisi Tukiamua tunataka kuwaendeleza vijana wetu, sisi tukasema tunaendeleza, tunaweza tukaendeleza. Kuna kitu kinachoitwa wakfu. Aukafu yana msingi wake na yana umuhimu wake toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakfu ndio uliopeleka mambo haya mbele, na alhamdulillah sasa hivi nchi yetu ina mwamko mkubwa sana. Kuna taasisi zinazosimamia wakfu. Sisi hatusemi labda mfanye hili jambo muipe jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani au wasisi wakiwa wasimamizi. Hapana, tuamke tuangalie namna gani tutaiokoa hii jamii yetu kwa kuweka aukafu zilizokuwa zina faida ambazo zitaweza zikalipa walimu wa madrasa, ambazo zitakazo kuweza kusomesha watoto. Sisi tuna watoto tunawasomesha mashuleni, Mwenyezi Mungu ndo anajua namna gani tunahangaika nao. Nipenda niseme hili niwashirikisheni ndugu zangu, tukiwa tunatamata na kufurahi na usomaji wa Qur'ani, lakini tuna jukumu zito na Mwenyezi Mungu ananishuhudia na kufikishieni ujumbe huu. Sisi kama sisi tuna taratibu zetu tulizozipanga, tutawafuata wale ambao watakaokuwa tayari kuwa pamoja na sisi, tutawashukuru katika hii hatua tuliyofika, tupige hatua nyingine mbele kubwa zaidi na zaidi. Narudia tena, namshukuru mzee wangu Sheikh Abubakar ibn Zubair kwa kuanzisha changamoto hii, kwa sababu huu usia aachi kuutoa. Zungukeni, nendeni mikoani. Ndugu zanguni, si Dar es Salaam mnasema inasoma Qur'ani hapa, inasoma Qur'ani hii. Usiende mbali, nenda wilaya ya Temeke tu hapa, alafu nenda katika eneo ya vitongoji. Qur'ani inayosoma kule sio watoto wanavyolelewa, sio mani almasul. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, tuweze kuendeleza dini yetu, tuweze kulea watoto wetu, tuweze kuifanikisha mambo yetu yote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ibn